Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji, taarifa muhimu tulionayo hii leo, kama mnakumbuka wale ambao ni wapenzi wa Mizani, katika siku 4-5 zilizopita tulieleza chanzo cha kuanzishwa taifa la Kiyahudi yani Israeli ndani ya ardhi ya Falastini, na tukaeleza ni nani aliyelianzisha taifa hilo na lilianzishwa kwa madhumuni gani. Kubwa kuliko yote katika madhumuni yake ilikuwa ni uporaji wa mali za Waislamu, na ndipo Marekani na Uingereza wakaamua kuanzisha taifa hilo katika ardhi ya Falastini kule Mashariki ya Kati, ambapo taifa hilo litakuwa katikati ya nchi za Kiislamu, nchi za Waarabu, na wataweza kuzusha migogoro mikubwa mikubwa kupitia taifa hilo, ili kusudi wao wajifanye kuwa wasuluhishi, wapeleke majeshi yao na kuwatawala Waarabu bila wao wenyewe kujijua, na hivyo basi kuvunja nguvu za Uislamu kupitia kuvunja nguvu zao za kiimani, lakini vile vile kupitia kuvunja nguvu za umoja wao. Toka pale Israel ilipofanikiwa kuhitimisha uhai wa aliyekuwa kiongozi wa ofisi ya kisiasa ya mukawama wa Palestine Hamas, Shahid Sheikh Ismail Hania mnamo Julai 31, 2024 kule Tehran nchini Iran. Mataifa ya Ulaya na Marekani na viongozi mbalimbali wamekuwa wakijaribu kuongea na viongozi wa Uajemi kuwanasihi kutafuta njia ya kuweza kukomesha au kuitaka Iran ijizuie kutekeleza azma yake ya kulipiza kisasi cha kuuliwa Shahid Ismail Hania katika nchi yao. Lakini Irani pamoja na makundi mengine ya wanamukawama kama vile Hizbullah na Ansarullah wa Yemen, wote kwa pamoja wameshikilia kuwa azma yao ni lazima itimie, na Iran imekuwa ikisisitiza kwamba maandalizi ya shambulio hilo lazima yawe ni makubwa na kwamba yamekwisha timia na ni lazima yafanyike ili kulinda heshima ya Iran kama taifa, kulinda heshima ya mipaka yake na kulinda ama kuondoa fedheha au aibu ya kwamba mgeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran aliyekwenda kutembea kwa mwaliko wa serikali ya Iran, lakini ameuliwa ndani ya ardhi yao chini ya ulinzi wao, jambo ambalo linawaakisi udhaifu katika ulinzi wao. Kwa hivyo basi, baada ya Marekani kuona kwamba wameshindwa kumshawishi, na hayo wamekuwa wakiyatamka waziwazi kwamba wanahisi kuwa Iran wakati wowote watafanya hilo shambulio, na kuna kipindi hasa ikulu ya Marekani White House imesema kwamba inaamini kwamba katika muda wa masaa 48 yajayo huenda Iran ikatekeleza hilo shambulio. Kwa hiyo Marekani imewaalika washirika wake, mkubwa wao akiwa ni Uingereza na mataifa mengine kusogeza majeshi kule Israel kwa nia ya kutaka kuilinda Israel. Kama inavyojulikana kwamba Israel kama Israel peke yake haiwezi kusimama, ni lazima ipate usaidizi kutoka kwa mataifa walioianzisha. Hata tunadiriki kusema kwamba Israel ni mkoa wa Uingereza na vile vile ni mkoa wa Marekani, kwa sababu Israel haiwezi kuwepo na haiwezi kudumu kwa dakika chache endapo mkono wa Uingereza na Marekani ukiondoka katika kuisaidia na kuiwezesha kufanya kila inayoyafanya. Kwa hiyo wanamukawama wa Palestine wameshika msimamo wa kukataa mazungumzo yanayodaiwa kuwa ni ya kuleta amani, kusitisha vita, lakini kila wanapokuwa wanakutana, kwa mfano wiki iliyopita siku ya Alhamisi na Ijumaa walikutana kule Doha nchini Qatar kwa nia ya kuzungumzia juu ya jambo hilo, na Marekani iliwakilishwa na waziri wake wa mambo ya kigeni Antony Blinken. Lakini Blinken amerudi Marekani akiwa ni mikono mitupu, na sababu yake ni kwamba masharti yaliyotolewa mwezi Mei na rais wa Marekani na conditions ambazo alizoleta Joe Biden, rais wa Marekani, wa Palestine ama Hamas walikubali wasitishe vita na watekeleze yale. Sasa walipokuja kuleta mkutano mwingine kwamba wanazungumzia swala lile lile, Hamas wamekataa kwamba hatuna sababu ya kukaa kuzungumza katika mazungumzo ambayo hayaishi. Kwa hiyo hawakuhudhuria kikao. Kikao kimeendeshwa na wajumbe kutoka Misri na Qatar yenyewe na Marekani.
Lakini hawakufikia mwafaka na wala hakuna chochote kilichotokezea zaidi ya kwamba imeongezeka shuruti zaidi. Kila wanapoona mwafaka unakurubia kufika, wanaleta sharti jingine ili kukwamisha ule mwafaka usitekelezwe, na kipindi hicho Israeli inaendeleza shughuli zake za mauaji, kuua Wafalestina zaidi, na hata wameshafikia sasa hatua ya kuwafukuza sasa Wafalestini waondoke katika ardhi yao, ikiwa ni matayarisho ya azma yao ya kutaka kuichukua ardhi ya Falastini. Kwa hivyo basi, kilichoendelea hivi sasa ni kwamba Marekani imewaalika wenzake kwenda kule Gaza katika eneo la bahari kupeleka majeshi yao kwa ajili ya kulinda ili kuwasaidia Mayahudi kupambana na Waislamu kuzuia mashambulio ya Iran na wanamukawama wengine, katika ile hali ya kwamba wanachotaka kufanya Iran ni kuishambulia Marekani kwa sababu Yahudi amewekwa pale na Marekani kwa azma ambayo tumekusha kuitaja. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika Qur'an sura ya 3 aya 173, Mwenyezi Mungu anasema alladhina qala lahumun nas inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aya hii inasema walioambiwa na watu, wale ambao watu wamewaambia kuna watu wamekukusanyikieni waogopeni. Hayo yakawazidishia imani, wakasema Mwenyezi Mungu anatutosha kuwa mlinzi wetu, naye ni mbora wa kutegemewa. Kwamba Wamarekani wameita Waingereza, Wajerumani na nchi kadha wa kadha na majeshi na vifaa vya kutisha ili Wafalastini waweze kuogopa, lakini Wafalastini hawaogopi, na badala yake ni kama hivi anavyosema Mwenyezi Mungu, fazadahum imana waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ile vitisho vya kwamba Marekani nakuja, Uingereza wanakuja, Wajerumani, Wafaransa wanakuja, badala ya kurudi nyuma ya kutetemeka na kuogopa, wao imani yao inazidi na wanasema kwamba Mwenyezi Mungu anatutosha kuwa mlinzi wetu. Kwa hiyo taarifa iliyothibitika hadi hivi sasa ni kwamba meli ya Marekani ya kubeba ndege za kivita inayoitwa Abraham Lincoln na meli nyingine za kivita zinazoandamana nayo zimewasili eneo la Asia Magharibi, yani Mashariki ya Kati, huku nchi hiyo na utawala haramu wa Israel zikiwa na hofu kubwa ya kushambuliwa utawala huo na Iran pamoja na Hizbullah ya Lebanon, ikiwa ni katika kutoa jibu kali la mauaji ya kigaidi yaliyofanyika hivi karibuni na utawala wa Tel Aviv dhidi ya shaksia waandamizi wa mukawama. Kamandi kuu ya Marekani CENTCOM, ambayo inasimamia vikosi vya Marekani katika eneo la Asia Magharibi na maeneo mengine ya dunia, ilitangaza kuwasili kwa manuari hizo katika jukwaa lake la mtandao wa kijamii wa X siku ya Jumatano, Agosti 21, 24. USS Abraham Lincoln CVN 72 imesheheni ndege za kivita aina ya F-35C na ndege nyinginezo. Pentagon ilituma manuari hizo katika eneo la Mashariki ya Kati mwanzoni mwa mwezi huu na kuongeza kasi yao kuelekea eneo hilo mnamo Agosti 11. Kuwasili kwa manuari hiyo katika eneo kunafanya idadi ya manuari za aina hiyo kuwa mbili, ikiwa ni pamoja na USS Theodore Roosevelt. Utawala wa Israel ulifanya mauaji ya kigaidi dhidi ya Ismail Haniyeh mnamo Julai 31, mkuu wa zamani wa ofisi ya kisiasa ya Hamas ya Palestina ambaye alikuwa mjini Tehran kwa ajili ya kushiriki katika sherehe za kuapishwa rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian wa Iran. Utawala huo wa Israel haujathibitisha wala kukanusha kuhusika na mauaji hayo, lakini Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeapa kuadhibu vikali kwa kuhusika na ugaidi huo ndani ya ardhi yake. Saa chache kabla ya kutekeleza ugaidi huo, utawala huo huo ulimuua kigaidi Fuad Shukri, kamanda mkuu wa harakati ya mukawama ya Lebanoni Hizbullah, katika shambulio lililofanya katika mji mkuu wa Lebanoni Beirut. Harakati hiyo pia nayo imeapa kulipiza kisasi dhidi ya Israel. Mnamo tarehe 16 Agosti 24 ilitangaza kituo chake kipya cha makombora kilichoko chini ya ardhi ambacho kina vifaa vya kurushia makombora, suala lililoashiria utayari wake wa kufanya mashambulio ya kulipiza kisasi wakati wowote ule kuanzia sasa. Wakati huo huo, Algeria imekuwa nchi ya pili duniani katika mataifa ya Kiislamu kutangaza azma yake ya kupeleka wanajeshi wa kuisaidia Palestina mara tu itakapohitajika.
Abdul Majid ametangaza kuwa jeshi lake liko tayari kupeleka wanajeshi katika ukanda wa Gaza kuwasaidia Wapalestina wa eneo hilo punde tu mipaka kati ya Misri na ukanda wa Gaza itakapofunguliwa. Katika hotuba yake katika siku ya nne ya kampeni ya uchaguzi katika Constantine, kaskazini mashariki mwa Algeria, Tebboune amesema hatutaiacha kamwe Palestina, hasa Gaza, na kuongeza, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ikiwa wataturuhusu na kufungua mipaka kati ya Misri na Gaza, basi kuna kitu tunaweza kufanya. Tebboune ambaye anatetea kiti chake cha urais katika uchaguzi ujao wa rais Septemba 7 aliendelea kusema, nilitoa ahadi na jeshi liko tayari mara tu mipaka itakapofunguliwa na lori zetu kuruhusiwa kuingia ndani ya siku 20, tutajenga hospitali tatu, tutapeleka mamia ya madaktari kusaidia kujenga upya kile ambacho Wazayuni wameharibu. Rais wa Algeria ameeleza mara kadhaa uungaji mkono kamili wa nchi yake kwa kadhia ya Palestina na kusisitiza kuwa ukombozi wa Palestina ni kadhia tukufu na muhimu na inashika nambari ya kwanza katika jamii ya Waislamu wote duniani. Wakati huo huo, chanzo cha habari katika chumba cha operesheni ya mukawama ya Palestina kimesema kuna ushahidi wa wazi kwamba Uingereza inakusanya habari za kijasusi huko Gaza kwa niaba ya utawala ghasibu wa Israel na kwamba kwa kufanya hivyo London inashiriki katika mauaji ya maelfu ya wanawake na watoto katika eneo la Palestina. Chanzo hicho kimesema kwamba mchango wa Uingereza katika kukusanya taarifa za kijasusi katika vita vya Gaza unafanywa kwa ushirikiano na Marekani na kimeitaka London isitishe ushirikiano wake wa kijasusi na utawala haramu wa Israel na kuacha kushiriki katika mauaji ya kimbari. Mapema mwaka huu gazeti la uchunguzi la Uingereza liliripoti kwamba jeshi la anga la nchi hiyo lilifanya safari 50 za upelelezi juu ya anga ya ukanda wa Gaza ili kukusanya taarifa za kijasusi kwa niaba ya Israel. Gazeti la Declassified UK ambalo lina utaalamu wa kukusanya utafiti juu ya kazi za kijeshi na taasisi za kijasusi liliongeza kuwa ndege hizo zilipaa kutoka kituo cha anga cha Akrotiri cha Uingereza kusini mwa Cyprus na kufanya safari 50 za upelelezi juu ya anga ya Gaza tangu mwanzoni mwa mwezi Disemba mwaka jana wa 2023. Vilevile magazeti ya New York Times, Washington Post na Wall Street Journal yalisema kuwa timu ya kukusanya na kuchambua taarifa za kijasusi za Marekani na Uingereza zimekuwa Israel wakati wote wa vita vilipoanza. Hii ndio hali ambayo iliyopo sasa kule Mashariki ya Kati, ambapo Marekani imepeleka manowari zake kubwa kabisa kuliko zote kwa ajili ya kwenda kuilinda Israel na kuizuia Irani kuishambulia, jambo ambalo lilifanyika wakati Irani ilipoishambulia kwa mara ya kwanza Israel moja kwa moja na haikuweza kuzuia zaidi ya kuzuia baadhi ya drone, lakini makombora ya supersonic ambayo Irani inayomiliki yaliweza kushambulia na kuharibu kituo cha wanaanga cha Israel. Mashambulio ya safari hii yamenuia kuwa makubwa zaidi kuliko yaliyofanyika hapo awali na huenda yakafanyika kwa ushirikiano wa makundi yote ya wanamukawama wanaounga mkono ukombozi wa Palestine na uhuru wa Palestine. Ni vizuri kukumbuka kwa wasikilizaji wetu wote kuwa matatizo yaliyoko Mashariki ya Kati ni kwamba Israel kwa msaada na kwa kutumwa na Marekani na Uingereza wameipora ardhi ya Wafalestina kwa nguvu na kuwalazimisha kuihama nchi yao ili wao waichukue kinyume na maazimio yote ya Umoja wa Mataifa. Pia vile vile Israeli imekuwa ikikaidi na kuyapuuzilia kwa mbali maazimio yote ya Umoja wa Mataifa yanayoitaka Israeli iondoke katika ardhi inazozikalia kwa mabavu bila kujali wala bila kujali radi ya jamii ya kimataifa. Na kiburi chote hiki kinatokana na Marekani na Uingereza. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnanisikiliza, na hasa Waislamu na wale ambao wanaopenda haki na wale wapenzi wa Palestine na wale ambao ni Waislamu wanaojua kwamba hii ni jihadi kwa ajili ya ukombozi wa Palestine, kwa ajili ya ukombozi wa Baitul Maqdis, kwa ajili ya ukombozi wa kibla cha kwanza cha Waislamu duniani, basi ni muhimu kuendelea na dua. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Hii sura imo katika juzu amma, natakiwa kila Muislamu kuisoma Kila baada ya swala, mahala popote ulipo, umekaa, unatembea, baada ya swala, usiku katika ibada, usiku kabla ya kulala, na unamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako uwadhalilishe Mayahudi na walio pamoja nao, hasa wale ambao wanashiriki katika mauaji ya kimbari, wanaoshiriki katika dhulma ya kuwadhulumu wa Falestina haki yao, ardhi yao, na wanaoingia katika msikiti mtukufu Al-Aqsa na viatu, na wanakwenda kupeleka uchafu ndani ya msikiti huo, wakiwaua Waislamu katika sujud, wanamwaga damu ndani ya msikiti. Mwenyezi Mungu awadhalilishe wao na yote wanayoyafanya, washindwe na wadhalilike. Na hasa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu watadhalilika tu, na ipo siku ardhi ya Falastini itakuwa huru na Waislamu watafurahi kuingia katika Baitul Maqdis na kuswali ndani yake kama tulivyoagizwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tufunge safari kwenda Jerusalem kwa ajili ya kuswali ndani ya msikiti huo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah.